Nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanawake hawajawahi kuliona hilo neno ni mzigo. Umependeza mke wangu, umepika vizuri, asante. Bwana Yesu asifiwe. Appreciate hata kama yani miguu yake unaiona mmoja umezidi mwingine, mwambie mke wangu na miguu mizuri, you are so sexy. Yani ukimwambia hivyo mke wako utaona yani anazidisha na utundu mwingine wa kulinda lile daraja ambalo umemsifia. Niliwaambia kwamba sisi wanaume kwa asili ni wawindaji, na ukishaoa poli lako la kuwindia ni mke wako tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili aendelee kuwa ni msitu usioweza kuumaliza utajiri, lazima kwanza uupalilie, uusifie, kama Biblia inavyosema kwamba Adamu aliambiwa bustani ya Eden ailime na kufanyaje na kuitunza. Kwa hiyo usiishie kulima, kutunza ni pamoja na kusifia. Maana unapomsifia unamwongezea akili ya ziada ya kubuni ubunifu zaidi wa kufanya vile ambavyo alikuwa amefanya. Lakini wengi chumvi imezidi, ni ugomvi mezani. Mwingine alinyanyua bakuli nzima kamtwika mke wake. Aliwaambia wageni, jamani, kwamba mnistahili ile naloenda kulifanya hapa huenda alijazoeleka kwenu. Kamuita mke wake kwamba hii ni mboga gani umeweka hapa, bakuli nzima kichwani, yaba. Sasa mke kama huyo si umeua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno ya kutia moyo, wengine tunalishwa hata tusemi asante mke wangu, tunasimama tu tunasepa. Mtu yuko kwenye iPad ameanza kuangalia, kumbe leo Simba wametoka draw. Hapana, mwambie yale maneno, tambua hisia. Huyu mtu amewajibika jikoni, huyu mtu ameingiwa na moshi puani, huyu mtu amejikata, vitunguu vimemliza. Hiyo ni kazi nzito.
Mimi kwa majina naitwa Mwinjilisti Mgomba. Nimebarikiwa na ile point namba 3 nadhani ambayo imesema words of affirmations. Yaani maneno yale ya kutiana moyo. Na hili linawagusa zaidi upande wa pili hawa wanawake. Kwa kweli mwanamke hapendi sana maneno mabaya, unafika tu unaanza kumropokea hivi na hivi. Wanahitaji kutiwa moyo. Unajua ndoa ni sehemu ambayo ni nzuri, ni kama hospitali, ni sehemu ya tiba. Ni kama kanisani, tunakuja hapa kwenye ibada, unatoka pale umefanyeje? Umefarijika. Tabasamu kwenye ndoa, maneno yale ya kusifiana tulivyokuwa kama kwenye uchumba hivi, kuitana sijui soulmate, pacha, malkia wangu. Yaani hivyo vitu havitakiwi kukauka kwenye maisha yetu.
Kwa jina naitwa Epinesi Lucas. Nilikuwa napenda kuongezea kwamba mchungaji, ni sawa kwa mafundisho unayotupatia hapa, lakini ombi langu sasa kwamba wanaume wetu waangalie kwamba maana wana majukumu mengi ya kufanya. Wanatoka asubuhi wanarudi mfano labda jioni. Wanapofika nyumbani basi wajali kama kana kwamba wameacha watu pale nyumbani. Sasa simu hizi wazungu wametuletea mchungaji, baba wa mji anatoka kazini na mimi nina hamu niongee na nani? Na baba wa mji. Lakini baba wa mji akifika pale ni simu tu mchungaji. Yaani ndio mke wake, mara game kacha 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 kacha. Sasa mchungaji, tunakosa amani. Na mimi na mwanamke jinsi tulivyoumbwa kama watoto. Ukiona hujaliwi, wengine wanasusa na watoto wapo wanaosusa. Sasa unaona sasa yeye kila siku akija ni simu, ni simu. Kunakuwa na ugomvi fulani katika nini? Familia. Labda tu mchungaji tusaidie kwamba zile simu waziache basi wanapofika nyumbani au wanapokuwa kule, mwingine labda ana ofisi tu kibanda au ana duka au ana kazi, wafanye basi huko mambo yao ya nini? Ya simu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, wanawake kama hawa tuwape muda wetu wa kukaa nao, tucheze nao, tufurahi nao. Na mara nyingine nilisema kwamba hata watoto wetu tuwape muda, kwa mfano wa kucheza hata haya matoi, kwa mfano ya mipira. Mtoto unamweka kule na wewe unakaa upande mwingine, mnacheza na mama anafurahi, anaona. Sasa unakuja wewe ni mtu wa iPad, ni mtu wa simu, ukimaliza ratiba ya mechi imeanza saa 1, utakaa mpaka saa 3, ikiisha sijui saa hizi kuna series nyingi zinaendelea. Kwa hiyo mpaka hauna muda na wale watu walioko nyumbani mwako.